Na huyo county administrator wa Kajiado East, Bruce.
Baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu katika ukanda wa Pwani wamekashifu vikali kisa cha dhulma za kijinsia dhidi ya watoto ambacho kinadaiwa kutekelezwa na raia mmoja wa kigeni katika eneo bunge la Malindi kwenye kaunti ya Kilifi. Wakiongozwa na Sheikh Abu Katada, viongozi hao wamesema kwamba kuna haja ya wale waliosaidia raia huyo kufanikisha uovu huo kukabiliwa kisheria, kwani walikiuka haki za mtoto huyo. Wakizungumza katika kikao na waandishi wa habari mjini Malindi, viongozi hao wamesisitiza kwamba serikali kuongeza juhudi za kumsaka mhalifu mkuu kwenye kesi hiyo ambaye anaaminiwa kuwa mafichoni kwa sasa.
Kama hili la watoto kuchezewa si la jana wala si la juzi, na mifano ni tele, hatuwezi piga mifano. Twakemea kwa sababu palipo na moshi hapakosi moto, na tushaona dalili ya moshi. Kwa hivyo tunakuja kwa kukemea kwa vikali, serikali iwajibike.
Na vile vile serikali twaiomba yule mtu ambaye alifanya kitendo kama hiki atafutwe mahali popote alipo. Ikiwa yuko Kenya ashikwe, aletwe mahakamani. Ikiwa ametoka nchi ya Kenya, kuna Interpol ambayo hiyo Interpol inaweza kumtafuta mtu kama huyu mpaka aletwe mahakamani ashtakiwe.
Hasa kila mmoja akiweza akichukua jukumu la kuhakikisha kwamba anakuwa ni mwenye kwenda kuangalia na kuripoti incidents yote, ili tuweze kwenda tuzuie vitu ambavyo kwamba vitaleta madhara kwa jamii yetu.
Kwa sababu sisi twaumia sana. Hivi sasa wanawake wa Malindi tuna hofu kubwa. Watoto wetu wanaenda mashule bila magari, tunawapeleka, mtu ana mkubwa wake, unampa mdogo wake, nenda naye. Hatujui hatima yao huko mbele watakuwaje. Na ni watoto wengi, na ni kitambo ili swala linaendelea. Hii juzi ilikuwa ni fedheha tu, ili wamefedheheka, lakini ni watoto wengi wameharibiwa.
Mwanasheria mkuu Dorcas Oduor ameonywa dhidi